Tajiri SHABAN Kaoneka, inakuwaje bwana?
Tunawashukuru sana, tukutane tarehe 26 Leaders,
Bwana, mimi niko vizuri sana, niko vizuri sana.
Bana, kuna jina jipya huku Shabani Kaonewa.
sawa, mapema kabisa.
Ya, kwa majina ni kawaida yake. Kwanza naishukuru management yangu ya Posso Posowa ambayo nikiwa na mkurugenzi wangu hapa ambayo inatuwezesha au inaniwezesha mpaka sasa kuwa vizuri.
Na nimesema ndugu zangu, nyinyi hamniachi popote ninapokwenda, liwe jambo dogo liwe ni jambo kubwa, lazima niwakumbuke. Na nimesema kabisa kwamba kiingilio cha chini, ndugu zangu, sitotaka mkae nyumbani, mkono
Na kwetu sisi tukisema Posso Posowa hardware, yani kwamba usafiri bure. Umeona bwana? Kwa hiyo tunamaanisha kwamba yeye na ngumi anayotaka yeye, lakini sisi lazima tumposo posoe, yani kipigo kiliko pale pale.
ukimwona Kiherehere mkono tu, hakuna kurusha taulo.
Bana, amekuja na ngumi mpya kwa ajili yako na anasema hii inaenda kufuta kabisa memory yako, na amekuwa akitamba sana.
Tukutane wapi? Leaders. Mpaka afe mtu, hamna kurusha taulo. Wapi? Leaders.
Tuambie ni nini ambacho umemwandalia Mandonga kwako wewe?
Nawashukuru sana Mandonga.
Yeye anasema kwamba sasa hivi anakula vizuri, anaweza kanipiga.
Mimi ya kwangu huwa ni mechi hizi ndogo, makubwa nawaachia ndugu zangu wakubwa.
Lakini mimi nataka niseme kitu kimoja tu kwamba hata mimi nakula vizuri na niko vizuri, kwa sababu hata ukiniangalia mimi personality yangu na yeye inaweza kuwa kwamba hata mimi nimemzidi.
Sasa nani
Kwa hiyo leo nikwambie tu kitu kimoja. Mimi Mandonga ni kama tuseme kwangu ni kama kuku ninaofuga nyumbani kwangu.
huyo?
Kwa hiyo yeye atake nitamchinja, asitake nitamchinja.
Kaoneka, tuliona clip yako unasema baada ya Mandonga anamtaka Twaha Kiduku.
Haya, mimi ngoja nikae, nilikuwa nawashukuru, ngoja niwaletee kiama kingine cha kihistoria.
Kwa nini Twaha Kiduku na una rekodi ya kumpiga wasanii mwingine? Kwa nini unamtaka Twaha Kiduku?
Nimeongea kwa sababu tulishatukana watu wa Tanga.
Kama kawaida, lazima tuweke historia.
Siwezi kumuomba sana kwa sababu ni ndugu yangu wa Tanga. Kwanza nataka nivunje ufalme wa Morogoro.
Bado una hasira na Mandonga, umempiga lakini anapata yeye nafasi, anazungumzwa yeye baada ya kuzungumzwa mshindi, na unataka kulibadilisha hilo kwenye ulingo.
Haya ni matokeo ya Mwenyezi Mungu, lakini na imani kwa jitihada zangu na kwa management ambayo nipo nayo, yote yanawezekana. Kwa Mungu madogo.
Posso Posowa, mlikiona nini kwa SHABAN Kaoneka mkaamua kuweka nguvu kwake na kumsupport kwenye
Kwa sababu SHABAN Kaoneka sisi tuna imani naye, ni bondia mzuri, na sisi tukasema tutie pesa tufanye mambo twende mbele.
kuna mabondia wengi, lakini kwa nini SHABAN Kaoneka?
SHABAN Kaoneka sisi kwa sisi binafsi kama Posso Posowa tumeona ni bondia ambaye yuko vizuri na akiendelea vizuri na mazoezi tunaweza tukafika naye mbali.
Umesikia maneno ya Mandonga, nyinyi kama management yake kwa sasa hayawaogopeshi kwamba shughuli inaweza kuwa nzito?
Kwa Mungu madogo, shughuli ni nyepesi sana. Tunampiga vizuri na sisi tulimpa mdomo na sisi tunachukua mdomo tuliompa. Yeah.
Mandonga ameahidiwa milioni 5 akishinda kwako.
Sisi SHABAN Kaoneka mpaka saizi hapa tuna nyumba tunamjengea. Kwa hiyo milioni 5 ni hela ndogo tu. Sisi tunamjengea nyumba, wewe milioni 5 ya kupeleka wapi?
Zungumza sana mashabiki wa Kaoneka.
Sisi tarehe 26 ushindi kwetu ni lazima. Tunampiga atake asitake. Hatufiki naye raundi ya 4, tunamaliza kabisa, tunachinja.
Asante sana.